Hello mabibi na bwana, habari ya muda huu, karibuni tena kwenye session mpya amazing ya kuitwa The Classroom. Are you excited?
Yeah, I'm excited for the classroom.
Okay, so ladies and gentlemen, session yetu mpya ya The Classroom tutakuwa tukidadavua vitu vya msingi ambavyo somehow vinahitaji technical explanation ili viweze kuwa clear na kusimplify uelewa wa hicho kitu. So tutakuwa na mimi Tris Magno
pamoja na Charity Aaron.
So tunakuletea The Classroom.
Yeah.
So brother, actually leo we have been receiving so many questions. Actually we have been working with Inkryptus wallet kwa miaka mingapi sasa?
Yeah, mingi.
Sita, si ndio? Almost sita.
Sita, yeah.
Yeah, we are close to 6 years. And one of the service ambayo ipo Inkryptus ni staking. Na staking ya kwenye Inkryptus iko ya product tofauti tofauti. Tuna USDT, tuna Cake, Ink, etc.
Cake, Ink.
Lakini leo tunataka tuidemonstrate, tuichimbue vizuri staking ya Ink inalipaje faida na essence ya staking na rewards zake ni nini.
Yeah, kabisa ni kitu cha muhimu sana ku highlight kwa sababu watu wanakuwa wanauliza swali lile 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 kila siku.
Na nadhani shida kubwa ambayo ipo ni kwa sababu mapokeo ya jukwaa hili la mambo ya crypto wengi hawakuyapokea technically au logically, waliyapokea kwa mihemko na imani. Kwa unakuta sometimes hata ukifundisha unakuta bado haiwezi kuclick vizuri kuweza kuona kwamba okay, kumbe 1 plus 1 is equal to 2, haoni hicho kitu, kwa sababu wengi waliingizwa huku katika mifumo ya kudanganywa, kuwa hyped and all that. Lakini tunaelewa, ndio maana tunajitahidi kutumia namna tofauti tofauti kuweza kufungua uelewa wa watu wengi zaidi.
Yani changamoto ambayo tunaiona, unajua tunavyokaa tunajaribu kuelimisha watu, unaanza kumpa introduction ya blockchain ni kitu gani, cryptocurrency zipoje, unaamuaje kufanya maamuzi yako ununue crypto gani, anakuwa anakusikiliza. Ukishafika sasa hapa kwenye pesa
Ukiweka hivi, yani unaona ndo akili yake antena zinashtuka, lakini ukiangalia nyuma logic ya biashara yote hakung'amua chochote.
Hakung'amua chochote.
Sasa one of the thing ambacho kipo kwenye Inkryptus ni staking ya Ink Token. Yani tuseme product ya kustake ambayo ipo mojawapo ni Ink Token. Ink Token ni kama token ambayo inafanya backing ya ecosystem ya project ya Inkryptus nzima. Na tumekuwa tukifundisha sana watu wengi wajue kwamba sio kila crypto ni currency. Some of the crypto are assets. Na ni asset ambazo thamani yake huwa inategemea kabisa performance ya project husika ambayo hiyo asset inaiback.
Yeah, kabisa.
Sasa tukizungumzia digital assets ambazo ndo kama hizi crypto assets, yani most likely zinafanana sana na hisa.
Kabisa.
The difference ni kwamba hisa huwezi kuitumia kwenye ecosystem ya kampuni husika, lakini crypto unaweza ukazitumia kwenye ecosystem ya kampuni husika ambayo imejengewa. Na definition ya hisa tunasemaga ni fractional virtual asset ambayo zina represent equity ya kampuni na ownership, si ndio?
Ownership.
Ukishamiliki equity maana unamiliki Kampuni.
Kampuni.
Sasa na the same applied hata kwenye crypto asset in the same thing, ni vile vile. Na thamani ya hisa au thamani ya coin huwa ni equity gawanya kwa nini? Yaani hapo ngoja tu tunaandika kabisa kwa sababu ni the classroom. Tunasema price. Price over labda tuseme share au tuseme au hiyo token inakuwaga ni equity divide by Number of shares Au token in circulation.
number of shares. or token.
Watu wakiweza kuelewa hii kanuni watagundua kwamba hivi vitu vinahitaji sana balance ya kiuchumi ili kuweza kuimprove performance ya price ya vitu husika, kwa sababu hapa ukiongeza equity, number of shares au token zikiwa chache, bei huku itashoot. Na ukiongeza shares, equity ikawa haiongezeki, namba bei itaporomoka.
Itaporomoka.
Lakini health growth ya asset huwaga inatakiwa ziwe balanced. Isizidi sana isipungue, isizidi sana isipungue sana, isizidi sana isipungue sana, the same way, like zinatakiwa zibalance, ndo tunapata bei nzuri ya coin ambayo inakuwa stable. Sasa anyway, kabla ya ku stick sana na hapa, turudi kwenye concept ya staking ya Inkryptus. Ngoja tufute kabisa hapa ili tuende vizuri kabisa. Okay. Sasa twende hivi. Staking tunazungumza na wale ambao wameshaanza kustake Inkryptus ili tuweze kuweka darasa liwe fupi. Inkryptus ina jumla ya token milioni 200. Inkryptus project inaitwa Inkryptus.
Yani hisa zake sasa.
Ehe, tuseme kama hisa zake. Kwa hiyo ina number of tokens.
Hii tunasema ndo total. Hii ni
Maximum.
Maximum supply. Tumesema ziko ngapi?
Milioni 200.
200 million.
Million.
Sawa, tokens.
Token Inky kabisa.
Inky. Si ndio?
Ndio.
Katika hizi milioni 200, the same ways kama unavyoenda kwenye hisa unakuta anakwambia kwenye memorandum of understanding kwamba a certain percent zilikuwa allocated huku, certain percent ilikuwa allocated huku. Hata huku nako ni hivyo hivyo, it's the same thing. Kwa hiyo project ya Inkryptus, backing yake ya finance na ownership yake ikitakiwa kuwa distributed, maana na distributed kupitia Inky milioni mia ngapi?
200.
200. Kwenye ile tokenomics yake ukiangalia 5% ya hizi Inky token hii zinaenda kwa company, si ndio? To the company ambayo ni sasa na 10 million Inky. Hii zinaenda wapi? Kwenye kampuni. Kazi yake ni nini? Ni kucover operation expenses, OPEX, si ndio? Zinazobakia ni ngapi? Ni 95% ambazo ni 190 million, si ndio?
190 90 million.
190 million. Hizi hapa natakiwa ziende wapi? Kwenye public ownership.
Public.
Sasa the question is, zinaendaje kwenye public na ziko nyingi? Nakumbuka hii kampuni imeanza changa, inakuwa capitalization yake inakuwa polepole, si ndio? Sasa Inkryptus waliadopt mfumo fulani ambao utasaidia kuweza kudistribute hizi token kwenye public katika balance ambayo inasaidia decentralization vizuri, kwa sababu kama sivyo, maanake kuna uwezekano distribution ya hisa au ya token ikiwa mbaya, unaweza mkaua project, you know that, right?
Kabisa.
Exactly. So hizi hapa zina namna ambavyo zilikuwa distributed, na nadhani ukiangalia vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye industry ya crypto ni kama vimekuwa adopted kwenye system za kawaida za biashara, ila wanakuja kuvimodify. One of them ni hii hapa ambayo tutaenda kuizungumzia sasa hivi kwamba Inkryptus walivyokuwa wamepata hizi tokens zote wakazidistribute kwa kampuni hizi, wakaziallocate ziende kwa public, lakini bado hazipo kwenye circulation. Wakaadopt mfumo unaoitwa staking, si ndio?
Staking.
Staking ni pale ambapo unaamua kununua asset. Kwenye crypto tunavyozungumzia, unanunua asset za project fulani halafu unazicommit kwenye project yake kwa muda fulani bila kuziuza. Ehe, maana unasema ni kama tungekuwa tunazungumza lugha ya tunasema unaweka fixed account, si ndio?
Yeah, kabisa.
Ehe, sasa ukiweka fixed account, tukirudi kwenye makampuni ya kawaida, kuna ule utaratibu wa watu walionunua hisa wanavyopata dividends zao. Kuna option, makampuni yanatoa option. Unaweza ukachukua cash au ukachukua rights, si ndio? Rights maana yake unataka kuongezewa hisa yenye worth ya ile pesa ambayo ungepewa kwa sababu wewe umekuwa interested kwenye kumiliki nini? Assets kuliko kuchukua cash ukafanya mambo mengine, si ndio?
Yeah.
Sasa huku system ya staking inafanana sana na hiyo.
Na hiyo.
Of course staking ina source tofauti za profit ikiwemo transaction fees, lakini na new supply ya token, si ndio?
Yeah.
Sasa unapochukua ile system ya kupewa rights ndio inafanana sana na hii hapa.
Na staking.
Exactly. Ukistake unapokuwa unakuwa rewarded dividends zako kupitia asset ambazo hazipo kwenye mzunguko, ni kama unapata more ownership of the company kupitia zile rewards ambazo ndo token mpya ambazo zilikuwa hazijaingia kwenye mzunguko. Lakini kitu cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba hizo token ile mtiririko wake wa uingizaji sokoni unazingatia supply and demand ili kuweza kuprotect bei ya token husika isiwe affected through inflation au hyperinflation. Umeona?
Mm.
I think watu watakuwa wametupata vizuri hapo kwamba token ziko jumla ni ngapi? Milioni 200. 5% zilikuwa allocated kwa wapi? Kwenye kampuni kwa ajili ya operation expenses. 190 ambao ni 95%, 190 million ambao ni 95%, hizi zinatakiwa ziende kwa public.
Public, yeah.
Lakini hawakuamua kuziuza. Maanake unajua sometimes makampuni yanakuwa na option. Mnaweza mkawa na hisa nyingi, lakini pesa yenu nyinyi mkawa mmeinvest kwenye infrastructures, si ndio? Kwa mkawa hamna pesa ya kwenda ku list share yenu au token yenu kwenye open market watu waweze kuitrade. Kwa mnachokifanya mnaweza mkafanya kitu kinaitwa nini? Presale.
Presale. Au ICO.
Presale, Presale sasa ziko za aina tofauti. Kwa hisa za kawaida tunaitaga nini? IPO. Lakini kwenye crypto tunaitaga nini?
ICO.
Si ndio? Lakini lengo ni lile lile kwamba ni kufanya presale na kuna price yake inakuwa ni Ni constant.
Constant.
Mna set price kutokana na investment mlioifanya, then mna preach kwa watu, watu waweze kulipia zile hisa mpate liquidity kwa ajili ya kwenda kulist hiyo asset kwenye open market, kwenye secondary market ili ianze sasa kutradiwa kwenye real time value, si ndio? Sasa Kama kampuni ikiwa ina pesa, maanake haina haja ya kufanya hiki kitu. Ina provide kitu kinaitwa seeding amount, kwamba mnakuwa na idadi ya asset na pesa, afu mnafungua pool kama tu ambavyo Inkryptus walifanya, kwamba hawakufanya ICO ila wali launch pool ambayo ina allow watu kuweza kutrade, ambayo ilikuwa ni ya Inky Token against USDT, si ndio? Na uzuri wa crypto ni kwamba ukitaka kuuza au kununua hauhitaji kumtafuta broker, bwana nataka kuuza. Unachokifanya wewe unatumia hii system tunaitaga ni nini jamani? Automated market maker. Automated market maker hii inakuwa ni pool ambayo inafanya kazi ya ku automate transactions na ku regulate price moja kwa moja kwa kutumia protocol au tunasema inakuwa ni smart contract na smart contract, yes.
Yeah, ni smart contract.
Kwa hiyo inakuwa haihitaji mtu kati kwa wewe kutransact. Ukiwa na Inky unapata USDT anytime na ukiwa na USDT unapata Inky anytime. Lakini tunahitaji liquidity ya kutosha ili sometimes ushangae USDT zimeisha afu Inky ndo zipo. Inakuwa hai make sense.
It makes sense.
Always inatakiwa pool ibalance. Iwe na Inky na iwe na USDT ili mtu akitaka kufanya, akileta hiki anahitaji hiki anapewa, akileta hiki anahitaji hiki anapewa. Si ndio? Sasa swali kubwa ambalo tumekuwa tukiuliza na watu ni kwamba mtiririko wa kulipwa umekaa vipi? I think that's the biggest question. Hapa tumeelezea kwamba distribution imekaaje, lakini sasa nataka mtiririko wa hizi coin tumesema haziuzwi, hazifanyiwi ICO wala hazijaingizwa kwenye soko, kwa sababu hata hii amount ya kuinitiate trading pool hapa ilitoka kwenye Milioni 10.
Milioni 10.
Walichukua coin chache kutoka kwenye milioni 10 wakaziweka hapa na USDT, ndio watu wakaanza kununua na kuuza pale. Hizi milioni 190 haziuzwi, lakini je, zinaingiaje sokoni? Au sio sokoni per se, zinaingiaje kwenye mzunguko tuseme, kwa lugha sahihi zaidi.
Kwenye
I think that is the place that we need to discuss.
Yeah, kabisa.
So let me clear here, alafu tuendelee mbele. Saidia kushikilia ubao bwana, usije ukadondoka.
Na watu wakielewa hapa itawapunguzia stress kubwa na maswali mengi sana, kwa sababu maswali mengi watu wanajua kweli wanapewa coin mpya, lakini sasa kuna kuwaga na maswali swali hapa ambayo inabidi sasa tuya clarify vizuri.
Sawa, sasa twende tuanze kuclarify. Tulisema kwamba token ambazo watu wanatakiwa walipwe ni milioni ngapi?
190.
190 million Inky tokens. Si ndio? Inky tokens. Si ndio?
Yeah.
Sasa hizi Inky milioni 190 ndo kama rewards ambazo zinawaendea watu ambao wameamua kufanyaje? Kustake.
Kustake,
Which means leo hii wewe ukiwa umevutiwa na project ya Inkryptus, unaenda kwenye pool ya Inky, si ndio? Against USDT. Ukiwa na nini?
Na USDT.
Unapata Unaweza ukanunua ukakaa nazo tu ukahold, ukasubiri zipande bei uuze, it's your decision.
Inky. Sawa.
Lakini kama ukiona project ya Inkryptus ina future, manake unaweza ukacommit assets zako kwa muda mrefu ili uwe part of beneficiaries wa dividends za kampuni kupitia rights. Kama tungesema tunazungumzia kwenye makampuni ya kale, lakini huku inakuwa ni hizo tokens ambazo zinajenga kwenye mzunguko. Lakini kuna utaratibu wa kuzigawanya. Kuna kiwango ambacho kinaruhusiwa kuingia kwenye mzunguko kwa siku afu igawe kwa watu kama rewards ili kuweza kuzuia kinaitwa nini? Hyperinflation. Na Inkryptus waliweka phases Phase ya kwanza, supply ilikuwa direct proportional to Kwa maana ipi?
mbili. demand.
Leo hii Charity tunaenda unanunua token kwenye pool Inky, unanunua Inky 1000, si ndio?
Ndio.
Antona ananunua Inky ngapi? 1000, si ndio? Alafu mwisho wa siku tunazilock, labda kwa mfano sasa huyu tumechukulia kama ni mfano, tunazilock kwenye pool, si ndio? Ukishazilock kwenye pool, maana yake kinachokuja kutokea hapo ni nini? System yetu huwa ina cross check cycle per day, si ndio?
Yeah.
Ikiangalia kwa siku inaona kabisa kwamba okay, ile siku kuna coin 2000 ambazo zimefanyaje?
Zimelokiwa.
Zimelokiwa. So system ina trigger release ya 1% ya token hizi ambazo zimelokiwa ziweze kuingia kwenye mzunguko. Lakini hizo zinazoingia kwenye mzunguko zinatolewa wapi? Hapa.
Kwenye 190.
Na 1% ya 2000 ni ngapi? Ni 20, ndio?
20. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama staking ya coin imesoma coin 2000, maana yake 1% ni coin 20. Hizi coin 20 zinakuwa triggered kutoka kwenye coin milioni 190, zinareleasiwa, alafu zikishareleasiwa a certain percent zinalipwa kwa hawa walio stake kama rewards. Halafu kiwango kingine katika hii kinachobakia kinaenda kuongezewa hapa kwa ajili ya kuongeza circulating amount of tokens. Hawalipi 1% yote, hapana, ni kiasi, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwa namna nyingine staking hii ambayo imetumika kwenye Inkryptus imetengeneza utaratibu mzuri wa kuingiza token zote ambazo zina present thamani ya kampuni.
Bila kuaffect bei kwa kiasi kile cha kudiscourage investors, kwamba wanataka ziingie zote, lakini wanaziingiza polepole, lengo likiwa ni kumaintain bei ya token over time, which is very okay when we come to the economic point of view. Lakini sasa hii ni phase ya ngapi? Ya kwanza. Lakini ukiangalia hii 1% kama ikiendelea kuingizwa hivyo hivyo, itafika sasa zitakuwa nyingi, kwa sababu itafika sasa watu watastake coin labda milioni 1, 1 million tokens. 1 million tokens zimekuwa nini?
Stake.
Locked. Si ndio? Zikishakuwa locked, manake 1% release itakuwa ni coin ngapi?
10,000.
10,000 coins, si ndio? Coin 10,000 ni nyingi. Kwa hiyo kifanya wao wakaona, wakapiga hesabu kiuchumi, wakagundua kwamba okay, tuweke 1% ya token ambazo zimestakiwa ndo zinareleasiwa kwa siku kutoka kwenye hizi, lakini
Isizidi.
zisizidi 10,000 tokens. Kwa ina maana phase ya pili baada ya staking kufikia 1 million tokens, tunaingia phase 2 ambapo supply inakuwa constant, demand ndo ifanyaje? Iongezeke. Kwa ina maana supply ya token wakati staking imefika 1 million, ina maana zitakuwa zinaingia kwenye 10,000 tu. Hizo kwenye 10,000 ndo tutakazokuwa tunagawana. Wote ambao mmestake mnakuwa mnagawanyiwa kwenye 10,000 tu, hazitaingia zaidi hapo. Hata kama staking iwe 10 million tokens, si ndio? Zitaingia ngapi?
10,000.
Manake roughly kwa mwaka zinaingia Inky token milioni 3,600,000.
Na 500.
Na milioni 600,500, si ndio?
Yeah.
Yes, si ndio? So hiyo sasa inatengeneza nini? Lengo ni kutengeneza nini? Scarcity. Sijui kama nadhani imekaa vizuri hapo, si ndio? Which means sasa kama ulivyoangalia hapa, ukiangalia kwenye contracts za rewards pale, kwenye Inkryptus pale, let me delete here. Kwenye contracts za rewards pale unakuta kuna mtu anaweza kalock miezi 36, anaweza kalock miezi 24, anaweza kalock miezi 12, miezi 6 au akalock ile inaitwa free lock, si ndio? Kuna kitu ambacho watu natakiwa wakijue. Lengo ni kuhakikisha hizi Inky milioni 190 zinaingia kwenye mzunguko. That is the number one goal. Number two, hapo naomba sikie vizuri. Number one ni kuhakikisha hizi Inky zote zinaingia kwenye mzunguko. Number two ni kuhakikisha hizi Inky milioni 190 zinaingia kwenye mzunguko, lakini zinatawanyika kwa watu wengi zaidi, kusiwe na watu wachache tu wanaziown hizo. Ah, inatakiwa iwe distributed kwa watu wengi sana. You get the point?
Yeah.
Halafu namba tatu, inatakiwa ziwe distributed bila kuaffect price in a sense ambayo itaenda kuruin kabisa ile credibility ya thamani ya hii token. Kwa kuna hivyo vitu kwamba ukiangalia hapo, mtu ambaye atakuwa amevutiwa na hii project atasaidia kwenye kusustain value, lakini kampuni kuweza kuonesha inajali mchango wake, inampa rewards ya token mpya ambazo zinaingia kwenye mzunguko, lakini inabidi pia ijali value ili kampuni pia iendelee kufanya nini?
Kukua.
Perform. Kwa sababu kampuni ikiperform vizuri na nyinyi mnazidi kupata faida kwa muda mrefu zaidi. Ndio maana wakawa wameweka hiyo limit ya 10,000 tokens only at the maximum circulation per day. Which means katika hizo token milioni 190, hata kama tukisema since day one zingekuwa zinaingia coin ngapi? 10,000. Ukigawanya hapa, hizi hapa ni 190 million, zinazoingia ni 10,000 tokens per day, si ndio? Ukigawanya milioni 190 gawanya kwa 10,000 unapata ngapi? 19,000 nini?
Days.
Days, si ndio? Kwa hiyo ina maana hizi coin milioni 190 entrance yake kwenye circulation itachukua at least siku ngapi? 19,000. Ukigawanya kwa 365 unapata 52 plus. Kwa hiyo itachukua miaka isiyopungua 52 kwa tokeni zote milioni 190 kuingia kwenye mzunguko zikiwa zinamilikiwa na watu tofauti tofauti. You get the point there?
Yeah.
Hii sasa inatupa tafsiri gani? Kwamba hata kama watu watanunua Inky kwa fujo kiasi gani, haitabadilisha kwamba kwa siku nitakiwa ziingie Inky ngapi?
10,000.
Watu wakinunua sana Inky, kitakachobadilika pale ni bei ya token ndio itaweza kufanyaje? Kupanda. Lakini idadi ya Inky ambazo zinaingia zitakuwa ni ngapi? 10,000 tu. Sasa hii inatoa tafsiri gani tena? Kwamba hivi, kama hiyo ndo tafsiri yake, maana yake tunachokitegemea logically ili ki make sense. Kama leo stakers walikuwa sita, Walikuwa wamestake Inky 60,000, si ndio? Na Inky zinazoingia labda ni 10,000, si ndio? Hii ndo zinaogawia huku. Kiwango atakachokipata ni kile kile. Tuseme no, tuseme no, tuweke vizuri hivi, tuseme Tuseme yes, kama watu walio stake ni 1 million.
milioni 1.
Inky zilizostakiwa ni milioni 1, si ndio? Katika hizi Inky zilizostakiwa maanake zinazoingia ni ngapi?
10,000.
Ni 10,000, si ndio? Hizi ndo zinazoingia kwa siku. Baadaye tena wakastake watu, Inky zikastakiwa zikaongezeka zikafika 1.5 million, si ndio? Inky zinazoingia sokoni ni ngapi?
10,000.
Wakastake 2 million Inky, zinazoingia ni ngapi?
10,000.
You get the point? Kwa ina maana kwa kuwa malipo au dividends ambazo stakers wanazipata ni zinatokana na zile coin 10,000 ambazo zinaingia kwenye mzunguko, maana yake kama kile kinachoingizwa sokoni ama kwenye mzunguko kwenda kugawiwa kwa watu ni kile kile, halafu watu wanaongezeka, eventually tutegemee nini kwenye malipo?
Dividend inapungua.
Oh, exactly. Manake the goal ni kuingiza hizi Inky zote kwenye mzunguko bila kuaffect price, si ndio?
Ndio.
Nakumbuka price ikiporomoka haiporomoki ya zile zinazoingia tu, hadi mtaji wako.
Hadi mtaji wako.
You get the point?
Yes.
Kwa sababu unachokistake pale ni token. Kwa hiyo kama wamestake milioni, mnapewa 10,000 mgawane. Wame stakers zimefika Inky 1.5, zinaingia 10,000 mgawane. Milioni 2 zinaingia zile 10,000 mgawane. Manake eventually hapa lazima division yenu ifanyaje? Ipungue. Na ikipungua, that is logically making sense kuliko ikibakia ile ile. Na hiyo ndo inayotupatia confidence ya kusema hizi Inky milioni 190 itachukua miaka isiyopungua 52 kwa zote kuingia sokoni, kwa sababu hata kama watu wakinunua nyingi vipi, watanunua zile ambazo zipo wapi?
Yeah. Hapo kwenye liquidity.
Kwenye liquidity. Ila zile 190 haziuzwi. Na hata kama watu wakinunua na kununua, hazitaweza kuzidishwa 10,000 zinazoingia kwa siku. Ndio maana hata Bitcoin tunajua zitagawanywa kidogo kidogo mpaka mwaka 2140. Kwa sababu gani? Kwa sababu Inky zinazoingizwa sokoni tunajua zinaingia kiasi fulani, na kila baada ya miaka 4 zinapunguzwa kwa asilimia 50.
Na Bitcoin
Zilianza 50, zikapungua zikaja 25, zikaja zikaingia 12.5, zikaja 6.2
25, sasa hivi tuko 3.1
125. Yote hiyo ni kwa sababu ya ku create scarcity, na ndio maana unakuta hata kama watu wakinunua Bitcoin vipi, hawamaini mpya kusema jamani chukueni na hizi, no. Mnanunua zilizopo. Hizi zinazoingizwa mpya utaratibu wake ni huu. Hiyo ndo inafanya kitu kipate thamani. Nakumbuka hapo hapo atakuja kuimplement kitu inaitwa burning. Kampuni itengeneza faida fulani, inarudi tena sokoni, inanunua coin, inaziunguza ili kuongeza scarcity na kuipa thamani zaidi, kwa sababu at the end of the day tunataka mwisho wa siku Inky zote zikiingia thamani yake iwe juu kule, ina maana capitalization ya kampuni itakuwa pia kwa sababu these Inky ndo zinazo represent capitalization ya project husika, kama tu hisa ambavyo zinakuwa zinafanya.
juu,
Unaona? Kwa maana kwamba tungeweka mfano hapa, tuchukulie mfano kama ingelikuwa kwenye hizi Inky, maana watu wanasema "Ah, mbona faida inashuka?" Ikishuka, that is the right way. Kwa mfano hapa tuseme nyinyi mko watu 10, you are 10 people, si ndio? Alafu mnapewa maji lita 10 mgawiwe hapa, kila mmoja atapata lita ngapi?
Moja moja.
Kesho mko watu 10, watu 20 tuseme kwa hesabu nyepesi. Lakini maji ambayo mnapewa mgawane ni lita ngapi?
Lita 10.
Mtapata lita ngapi ngapi?
Si nusu lita kila mmoja.
Kwa hiyo hapa mlikuwa mnapata lita moja moja, hapa mnapata lita ngapi?
Nusu lita.
Nusu lita. Mkiwa watu let's say 40.
40.
Sasa hata tusende 40, let's say 30. 30. Kama maji mnayopewa yale ni lita 10, ina maana mtakachopewa hapa ni ngapi?
0.3.
0.3 lita kila mmoja, si ndio? Ndio jinsi ambavyo inaenda, wala hata sio logic ngumu. Kwa hiyo lakini ukiangalia uhitaji, kwa sababu watu wanaongezeka, uhitaji wa maji utakuwa mkubwa, si ndio?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo lazima hata kama ingelikuwa ndo chakula kinauzwa, lazima thamani yake itapanda kwa sababu wanaohitaji ni wengi. Ukiangalia tena, ukiangalia hii 0.3, mtu mwingine anaona akinywa maji hayamtoshi, inabidi apambane kununua mengine. Mtu mwingine anaweza kukuta leo ajisikii kiu, hata kama nahitaji mimi nakuuzia kwa shilingi fulani, anapandisha bei. Ndio scarcity zinavyokuwa zinatengeneza thamani. Kwa hiyo unakuta hata kwa Inky ni hivyo hivyo pia, kwamba kwa sababu stage tuliyofika saa hizi Inky zinazoingia sokoni ni zile zile, Wanao stake wanaongezeka.
Ni zile zile.
Kwa hiyo rewards lazima zitafanyaje? Zitashuka. Lakini ndo hicho kinachofanya Inky ilivyokuwa inaanza kutrediwa mwaka 2023 ilikuwa kwenye thamani ya 0
Zero point.
0.89, saizi iko 1.5, lakini ukiangalia kwa miaka hii 3 almost watu wameshapata Ink na wakaziuza kwa sababu kumbuka, unapokuwa umestake ile faida unayolipwa kila siku, si una uwezo wa kuitoa? Watu kwa miaka 3 wametoa na kutoa na kutoa, lakini performance ya Ink iko vizuri.
Iko
Kumbuka wanavyotoa wanakuja kuuza wachukue USDT. Kwa hiyo kama watu wakiweka emotion kwa tulipe makoini mengi bwana, sijui na nini, maana yake kumbuka, kulipa makoini mengi kwenye ile thamani, Ink zitakuwa nyingi, USDT ni chache. What's going to happen? Lazima price itafail. Kwa hiyo economic part ndo hii tunayozungumza. So watu crypto ni fusion ya teknolojia na economics. Technology ndo ule upande wa infrastructure, smart contract na nini zinavyo run project, lakini economics ndo huku unapokuja kuangalia supply and demand, service zinazokuwa provided and all that. Lakini kwenye engo ya namna faida inapokuwa distributed ya hizi coin, maana yake tunakuwa tunatengeneza utaratibu mzuri wa yani lengo la staking ni kutengeneza mechanism nzuri ya kuingiza hizi token zote kwenye mzunguko, lakini tukiwa tunaimarisha bei ya token husika. Hivyo ndo jinsi ambavyo wewe utanufaika na kampuni itabakia kuwa strong, kwa sababu kama coin haitashuka, maanake mtaji wako pia utakuwa maintained. Lakini hata kama mnalipwa kidogo tokens, kama thamani yake inapanda, ukiconvert kwenda kwenye dola au kwenye shilingi, utakuta bado unapata pesa nzuri. Lakini lazima thamani ya coin husika itafutiwe utaratibu mzuri wa kubuffer ile pressure ya wauzaji na wanunuaji ili iweze kuwa na stable price. Na one of the challenge ambayo tunaitegemea kwenye biashara yetu ni price fluctuation tu. Hiyo ndio challenge ambayo tunaitegemea, ambayo ni logically inaweza tukasema ina exist, lakini hatutegemei price fluctuation kwamba coin leo iko dola 0.1, kesho iko 3, kesho iko 0.06. That is, hizo ni fujo.
Hizo ni fujo. Na ukishaona hivyo ujue that's a red flag.
Exactly. It does not supposed to be that way. Kwa hiyo nadhani nilikuwa najaribu kuweza kudadavua kwa nini profit inatakiwa zishuke. Hakuna supply ya token ambayo tunategemea iweze kusustain pale pale, alafu tumetegemea token zigawe, kwa sababu tunavyozidi kusema kwamba kwa mfano hizi token milioni 190 zitachukua miaka at least 52 kugawiwa kwa watu. Maanake kwa muda huo kuna watu wengi watakuwa washapewa taarifa nyingi. Kwa hiyo hata wale wanao benefit na Ink watakuwa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo itasaidia kuweza kudistribute hizi Ink kwa watu wengi. Kwa sababu fikiria hizi Ink ziko kwa watu milioni tu peke yake, ina maana kila mtu atakuwa na Ink ngapi?
Nyingi sana.
Kwa akiamua kuuza lazima atayumbisha soko. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani watu wengi wanaweza wakajifunza kwamba hivi vitu ili uweze kubenefit zaidi inatakiwa uangalie upande wa kampuni na upande wako wewe. Then mwisho wa siku lazima uone kuna sehemu ambapo mna find the common grounds of mutual relationship ambayo inawasaidia kampuni ikikua, wewe eventually au automatically unafanyaje? Una benefit. Lakini ukijiangalia wewe, mimi nipewe maInk mengi, ita affect hapa price, mwisho wa siku utakuta hamna mlichokifanya na kampuni ina underperform. Ndio unaweza ukaona one of the projects ambazo zimepitia changamoto za mihemko, lakini nadhani utility yake imesaidia ni Ripple. Ripple ili watu wengi walinunua ile coin kwa mihemko. Baadaye watu wakapanic, ikashuka from $4 ikashuka mpaka
0 point something ilikuwa.
Lakini sasa hizi imerudi mpaka iko 3.
3, yeah.
Hiyo yote inakuja, yani ule uwezo wa kurudi baada ya kushuka, it's because of the utility.
Hey, hiyo ndio kitu ambacho watu wengi hawajui. Hata leo nilikuwa naongea na mzee mmoja, nikawa namuelezea, nikamwambia, bwana, kwenye hizi coin, kama unataka kufanya long term investment, utility ndo kila kitu. Yani kwamba coin ikiwa na utility inakuwa na ile kwamba sio kwamba mtu anainunua ile ipande bei, Unakuta mtu ananunua kama Ethereum, BNB, unalipia fees au una store for value, vitu kama hivi inakuwa inasaidia sana.
ile auze. Inasaidia sana kwa sababu ina matumizi. Kwa hiyo hata muda ukienda watu wanaweza wasichangamkie saizi, lakini muda unavyoenda ile organic demand yake ina rise, ile demand ina rise value yake organically. Kwa unakuta inakuwa na stable price, tofauti na hizi meme unakuta hii itapanda, imepanda, ikishuka shughuli imeisha, ni balloon.
Inashuka. Nilikuwa namuonyesha mtu fulani, nilikuwa namuonyesha mtu kwamba coin watu wanavyozidi kuiadapt, ile organic price yake inakuwa nayo inapanda. Kwa hiyo hata coin ikipata hype, lazima ikirudi na kama ina organic demand, ile stabilization zone inakuwepo pale, alafu inaenda na ikirudi.
kuna stabilization zone inakuwepo.
Watu wanavyozidi kuiadopt, hairudi tena chini.
Ah, haiwezi kurudi chini kabisa. Unaona, ukiangalia utility crypto zote, hata kama zilikuwa hyped at some point, lakini ziliweza kusustain, kufind the stabilization zone na zikarudi zika bounce back na zinaendelea kuperform.
Zote.
Hata kama baada ya hapo zitaperform taratibu, lakini lazima zitaendelea kuperform kwa sababu kuna kitu genuine nyuma yake ambacho kinafanya ile coin exist.
Yeah, na coin ambazo mimi ni for my experience, coin ambazo zinakuaga taratibu, mimi ndo coin ambazo nazipenda.
Yes, stable growth is healthy.
Kwa sababu unajua kabisa hii, this is organic. This is organic na inakusaidia pia wewe hata kama unafanya DCA zako, lock in price nzuri,
unaenda kwenye average cost ambayo nzuri sana. Exactly. Yeah. So I think that was the classroom for today, ladies and gentlemen. Tulikuwa tunajaribu kutoa ufafanuzi wa namna gani Inkryptus kupitia product ya Inky Token Staking wanalipa faida na mtiririko wake unatakiwa uende vipi na lengo la huo mtiririko ni nini, kutengeneza health relationship kati ya project yenyewe lakini na consumers ambao ndo beneficiaries wenyewe, na si kwa muda huu ila ni kwa muda mrefu zaidi, kuweza kuona hii unaichukulia kama biashara, sio kama mchezo wa kubahatisha kwamba ukishapata faida ukimbie. Hapana, ndo lengo kubwa la kutengeneza project ambayo inakuwa na utility. If you have something else to add?
Sina cha kuongezea zaidi ya watu kusubscribe na kuendelea kutumia Inkryptus Wallet. Unajua, nilikuwa leo namuonyesha mtu, naambia mimi bwana, Inkryptus nina mkataba wangu ambao unatimiza mwaka wangapi sijui, kutoka 2021 wa cake. Nakumbuka ulivyoniambiaga kuhusu Inkryptus tu na mimi nikasema bwana, let's jump in.
Tuanze safari.
Na ni mwaka wa nne, na mimi I always advise people, kama unanunua coin, hakikisha coin unaonunua unaweza kuistake bwana. Ina very very big advantage
Hata kama ukiwa na price correction, lakini staking itasaidia sana kuweza ku cover up ile loss, Ukajikuta umerudi tayari kwenye price, kwenye profit na ukaendelea tu vizuri.
ile correction. Kabisa kabisa, yeah.
Basi tulikuwa kwenye classroom powered by Inkryptus Wallet. Ikiwa unapenda kujenga digital asset portfolio, basi Inkryptus ni moja kati ya wallet ambayo tutakurecommend uweze kuitumia. Tembelea Play Store, App Store, search Inkryptus. Neno lenyewe ni hili hapa. Wewe tukuandikie kabisa, usije uka search. Unajua watu wengi wanakoseaga ile K wanaweka C. Ehe, andika Inkryptus. Search Inkryptus au tembelea tovuti www
Inkryptus.
Dot Com.
Inkryptus.com.
Utapata madarasa kibao, hizi tulizozielezea tokenomics ziko pale na kila kitu, ili uweze kuendelea kuwa mnufaika wa hii industry ya wajasiriamali kwa njia ya kidigitali kupitia ecosystem ya blockchain, specifically kwenye mambo ya crypto assets. Lakini kitu kingine pia, kama una swali usiache kutoa comment yako hapo chini ili tuweze kujua ni kipi tuweze kuclarify zaidi. Lakini kwa mtu ambaye ni mgeni kabisa na haya mambo, karibu sana, tuko Ubungo Plaza floor ya kwanza, ulizia ofisi za Diena, basi utakuja hapa. We have a free sessions for the beginners, na kama ukiona umevutiwa unahitaji kusoma zaidi, basi utajiregister kwenye mfumo uweze kusoma vitu vingi zaidi. Lakini pia kupitia elimu tutayokupa utaweza kufanya maamuzi sahihi wewe mwenyewe kutokana na vile ambavyo umeelewa. Basi tuwatakie muda mwema, usisahau kusubscribe. See you next time and God bless you. Ciao.
It's Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto.